Jumapili njema, Jumapili ya baraka. Jumapili ambayo tunasema kwamba halitakuwa ni Jumapili la kawaida kwetu tu, bali litakuwa ni la baraka. Litakuwa ni ya ushuhuda, maana kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu ataweza na kukutendea. Basi asubuhi ya leo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutubariki na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake, na ili tukaweza na kupokea hizo baraka hata kabla hatujaweza na kufika kanisani, maana ninaamini kwamba kwa siku ya leo utaweza na kufika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Basi tuanzie ibada hapa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Sante ni kwa ajili ya Jumapili ya baraka ambayo Mungu ametujalia kuiona. Najua unaiandaa sana ili tukapate kumwabudu Mungu siku ya leo. Hivyo basi katika neno la Bwana, karibu sana ili tukapate kunena neno la Bwana. Tena tukapate kuomba. Asante Baba wetu wa mbinguni, ni kwa ajili ya wema wako, fadhili zako ambazo umetutendea ili Bwana tukapate kuona siku ya leo. Hakika Bwana imegharimu mkono wako sisi kuwepo na hata Bwana sisi kuiona. Tunakushukuru na tunalisifu jina lako. Hivyo basi tuziungama dhambi zetu ili ukapate kutusamehe. Kwa ajili ya neno lako, Roho wako Mtakatifu atufunze yaliyo mapenzi yako, ili tukapate kusikia kutoka kwako na tukapokee nguvu mpya katika maisha haya. Nena nasi maana tuko kusikia neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu katika kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza kifungu cha 3 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu tumesoma ya kwamba katika kitabu hiki Paulo aliandika kwa waraka wa kwanza wa Wakorintho. Mungu mwenyewe alinena na Paulo ili akapate kuhimiza katika barua hii Wakorintho wapate kujua ya kwamba Mungu ni Mungu akuzaye, Mungu ambaye ni Mungu wa kukuza. Katika mahali tumesoma kulikuwa na wapandaji na hata wanyunyuzaji, lakini Biblia imesema ya kwamba hao si kitu, lakini akuzaye ndiye wa maana sana katika ukuzaji. Naye ni Mungu ambaye ni Mungu wa kufanikisha yote. Mpendwa mtazamaji, unaweza kuwa katika hali ile unasema ya kwamba hakika nilisomesha, hakika Bwana nilifanya hivi na hivi, lakini unaweza kuwa umefanya hayo yote na unaweza kuwa umesahau Mungu ambaye anakuza. Unaweza kuwa na familia, lakini katika ile familia hauna Mungu ndani. Mungu ananena nasi siku ya leo. Katika ukuzaji ni Mungu anakuza, na katika baraka zile ambazo ametubarikia ni Mungu anaweza zipanua ziwe za mafanikio. Biblia imesema ya kwamba Apolo alitia maji, mbali mwenye kukuza, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, mbali mwenye kukuza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza wekeza sana, unaweza fanya mambo mengi sana, lakini kunaye ambaye ni wa kupanua, ambaye ni wa ku-increase. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, neno la Mungu linatuhitaji Mungu katika kukua kwetu. Neno la Mungu, Mungu aliyetuumba anatuhitaji katika kukua kwetu, katika Kukua kwetu, kukuzaji wetu, tunahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeanza na kule kuanza unaweza ona ni nguvu zako, unaweza ona ni bidii yako, unaweza ona ni mali ambayo uko nayo, lakini kunaye Mungu ambaye anakuza. Hivyo tunahitaji Mungu katika kukua kwetu. Mpendwa mtazamaji, tunahitaji Mungu katika kukua kwetu. Kila mtu ni wa maana sana katika kukua. Mpendwa mtazamaji, wakati huu neno la Mungu tunaendelea na kusemezana. Kuna uwezekano ya kwamba wewe na mtoto wako hamuongeleshani, wewe na wazazi wako hamko pamoja, wewe na ukoo wako hamko pamoja. Lakini neno la Mungu siku ya leo inatuhimiza ya kwamba kama wewe unataka kukua, kama wewe unataka kuincrease mpaka kuwe na uwezekano wa kila mmoja awe katika mahali pako ili upate kukua. Kila mtu ni wa maana sana. Hata kama wewe ulijawa na madharau na ukaona wale wengine hawafai, wewe ulijawa na kiburi na ukaona wale wengine hawafai, kila mtu ni wa maana sana katika kukua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano wa kwamba ukiendelea na kukua, ukuwe na msaada wa yule ambaye wewe umuoni kama ni wa maana. Hivyo basi katika kukua, Biblia inatuambia mimi nilipanda, Paulo aliwekelea maji, lakini mwenye kukuza ni Mungu. Mpendwa mtazamaji, jua ya kwamba kila mtu ni wa maana, kila mtu anastahili, hata mbele za Bwana kila mtu anastahili na ni wa maana sana katika maisha yako na katika maisha yangu. Tuzalie Mungu matunda yaliyo mema. Biblia imesema ya kwamba hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuhitaji anapotukuza tumzalie matunda yaliyo mema katika maisha yetu, katika mawazo yetu, katika maongezi yetu, tumzalie Mungu matunda yaliyo mema, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anatukuza. Hivyo mpendwa mtazamaji, kaa ukijua ya kwamba ni Mungu ambaye anajua njia zetu na anajua fikira zetu, anajua tumefikia wapi, anajua mawazo yetu, anajua kesho yetu. Hivyo basi zalia Mungu matunda yaliyo mema, sababu Mungu ni Mungu wa kukuza maisha yetu. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Sante Baba wetu wa mbinguni, ni kwa ajili ya neno lako ambalo umetubarikia muda mwema ambao tumekimya mbele zako. Bariki neno lako, bariki mtazamaji, na wacha neno lako Bwana ikatuzingire na tukakue katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Mungu akuzaye. Mungu ambaye anazifanya zile mbegu zikaweza na kukua. Hapa tumeweza na kufundishwa na kuona kwamba yani Wakorintho wale kuna wakati uliweza na kufikia wakaweza na kuwa wanasema kwamba sisi ni wa huyu, sisi ni wa Paulo, tunajua Paulo, nasi sisi tunamjua tu Apolo. Na hapa tu wakaweza na kuuliziwa, je, huyu ni nani na huyu ni nani? Kuna mmoja akaweza na kupanda, mwingine akaweza na kunyunyizia maji, lakini kazi yao ni moja tu. Bali kuna yule ambaye anafanya yani ile mbegu ikaweze na kukua, naye ni Mwenyezi Mungu tu. Basi hakuna haja ya kugongana hapa na pale, ama kuanza tu yani kugawanyika. Tuwe kimoja kama kanisa la Mwenyezi Mungu, kama Wakristo, kama watumishi wa Mwenyezi Mungu. Tuongee na ndimi moja tu, tusije tukaongea lugha tofauti tofauti. Na sisi tunajitanisha na Mwenyezi Mungu, tunaitwa watu wale ni wa kanisa, Lakini wakati ambapo unawaangalia huyu anaongea hiki na huyu anaongea hiki, ni kama mbingu, ni kama ufalme wa Mwenyezi Mungu ni tofauti sana. Hapana. Zote tunatafuta tu njia moja, ufalme kuona tu ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mbona tuongee, mbona tusije, yani tukawa tu kimoja? Mbona huyu aseme kwamba kanisa ambayo huwa ninaenda ndio tu hapo ndio watu huwa wanaokokea. Mwenye kuokoa tu ni Yesu Kristo. Kanisa, waanze kuambia wengine tokeni pale, hapo hakuna wokovu, hapa ndio wokovu uko. Nani alikwambia wewe ndio huo unaokoa watu? Ama wanaokolewa tu na Mwenyezi Mungu na kupitia kwa Yesu Kristo? Tuache kupigana hapa na pale na maneno. Hilo kanisa nimeweza na kutoka, naenda nikafungue langu. Hilo ni lako, sio la Mwenyezi Mungu. Kuna yule ambaye anaanzisha kanisa na ni mwenye kanisa. Unaona sasa ile lugha ambayo unatumia, ninaenda kufungua langu, so ni yako hiyo, sio ya Mwenyezi Mungu. Tuache kuongea lugha tofauti, hati mimi ni wa huyu, mimi ni wa huyu. Zote tu tunatafuta tu mbingu, ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tumfanyie kazi na uangalie wewe umefanya kazi namna gani. Maana tumeona na tukajua kwamba kuna malipo na kila mtu ataweza na kutuzwa tu, yani kutokana na ile kazi ambayo aliweza na kumfanyia Mwenyezi Mungu. Je, umenyunyuzia mbegu ngapi? Umeweza na kuzitilia maji mbegu ngapi? Ama kazi yako ni kuenda na kung'oa ukitupa tupa? Jiangalie na mimi nijiangalie, na tuone kwamba kuna haja ya kuendelea na yani hizo mbegu kuziweka tu mahali pamoja, kuendelea na kuzitilia maji, na yule ambaye wanafanya ili zikaweze na kukua, huwa yani anaziguza tu, anazifanya zikaweze na kukua. Ni Yesu Kristo, ni Mungu mwenyewe, sio kazi yako, bali kazi yako tia maji, palilia tu vizuri, Mwenyezi Mungu ataweza na kufanya ile kazi yake na utaweza na kubarikiwa. Wakati ambapo unajiandaa ili ukaweza na kwenda kanisani na kutakia ibada ya baraka, ibada iliyojaa tu neema ya Mwenyezi Mungu. Pasta, umekuwa ni wa baraka kwetu sana, umetufundisha mengi kwa hiyo wiki yote. Mungu akubariki. Mungu aendelee na kukuonea mema yake, Mungu aendelee na kukuongezea mengi, hasa ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Wakati ambapo unarudi ABC Kathimani, wasalimu sana na waambie kwamba wana Undugu tunawapenda. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.